Akizungumza jijini Dar es Salaam, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Charles Kenyela amesema tukio hilo lililomkumba askari wa usalama barabarani namba F6003 PC Idifonsi wakati akiamulia ugomvi baada ya kutokea ajali katika eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam ni kitendo cha udhalilishaji kwa jeshi la polisi wakati wa utekelezaji wa wajibu na kwamba hakiwezi kuvumiliwa kwa namna yoyote ile.
Kitendo alichokifanya mtuhumiwa kwanza kimedhalilisha utu wa askari wetu, lakini pia kimedhalilisha jeshi zima la polisi kwa ujumla. Na kwa hiyo tunatoa onyo kali kwa yeyote atakayejaribu tena kumdhalilisha askari au kumzuia askari yeyote atakayekuwa anatekeleza majukumu yake ya kazi, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Na uchunguzi wa shauri hili unaendelea na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani kuanzia kesho.
Amesema kuwa mtuhumiwa tukio hilo aliyetambulika kwa jina la Tito Omeme ambaye ni mfanyabiashara anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha Oyster Bay na kwamba anatarajiwa kufikishwa mahakamani Alhamisi Aprili 24 mwaka 2013. Katika tukio hilo, dereva wa gari dogo alitofautiana na dereva wa daladala baada ya kila mmoja kumlaumu mwenzake kwa kukiuka taratibu za usalama barabarani.
Bwana askari kaona hapo sababu una mwili mkubwa ndio nini wewe?
Wewe sio askari. Sio askari.
Kwa nini sasa?
Kwani askari nini?
Askari za namna hiyo sio.
Askari nini?
Habari zishapitwa na wakati namna hiyo.
Askari nini? Askari nini?
Kwa sababu kuendesha madaladala.
Askari nini?
Kama haya.
Naomba funguo yangu. Naomba funguo yangu. Sikiliza. Naomba uongo katika kusimamia usalama. Tukusaidia. Ni askari, naomba funguo yangu.
Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV.